Hii ni sehemu ya mwisho ya hii simulizi inayoitwa The Devil Child, mtoto wa maajabu. Twende tukajue mwisho wa hii simulizi ilikuwa vipi. Lakini pia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Juma na Mariam wanapanga safari ya kuelekea kwenye ile nyumba ambapo walimuhifadhi yule binti Ana ambaye ni mchawi. Lakini kipindi wanajadili hayo wakalala ule usiku. Lakini ule usiku ghafla simu ya Juma ikawa inaita. Tukawa tunajiuliza, je, ni nani huyu atakayekuwa amepiga simu usiku? Basi karibu tuweze kuendelea katika mwendelezo wa hii simulizi. Mimi msimulizi wako naitwa Uncle J. Unaweza ukaingia Instagram na ukanitafuta. Hakikisha spelling zako unaziandika kwa Kiswahili, yani Uncle J. Basi usiku ule Juma pamoja na Mariam walipanga ya kwamba kesho yake waende kutembelea ile nyumba. Ila wakati wanapanga hayo, simu ya Juma ilianza kuita. Juma ilibidi aipokee, maana ilikuwa inaita kweli kweli. Na aliyekuwa anapiga ni mama yake. Hello mama. Ila Juma mwanangu, kwa nini uko hivyo? Kweli ukaamua kuondoka bila hata kuaga kweli? Ila mama jamani, yani toka siku ile ndo unanipigia simu leo. Tulishindwa kukaa maana njaa zilitushika, tukaamua kurudi kwetu kula. Hivi Juma, uona akili mwanangu? Una akili wewe? Eh? Au ni kitu gani kinakusumbua Juma jamani? Mke wako alishindwa kuingia jikoni na kupika kweli? Mbona mambo mengine ni ajabu sana mwanangu? Sasa mama, Mariam ni mjamzito. Asingeweza kupika mama. Mariam kabeba mimba nyingine. Huyo naye anayataka eh? Haya, ngoja nikuulize. Ina maana wajawazito wote hawali wala hawafanyi chochote? Maana hawezi kupika sababu ujauzito, si ndio? So hivyo mama. Tukiwa nyumbani mbona Mariam anapika? Ila hawezi kupika chakula cha watu wengi na hali yake hii aliyokuwa nayo mama. Hata mimi binafsi siwezi kumruhusu afanye hivyo mama. Kwa hiyo sio kama alijifanyisha, ila ni sababu yuko hivyo. Laiti kama wanaume wote wangekuwa kama wewe duniani, basi wanawake wangekuwa wanajivunia sana. Yaani Juma mwanangu, huwa hutaki mkeo aonekane kwamba kakosea. Utatumia kila njia kumtetea. Haya, kwa nini hamjaga? Mama, naomba tusamehe, ni njaa tu. Mama Juma aliamua kukata ile simu. Basi Juma akamwangalia Mariam, naye Mariam akamwangalia Juma na kusema, kwa kweli nina kila sababu Juma ya kukushukuru na kujivunia kukupata wewe katika maisha yangu. Maana umekuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Kila jambo Juma unanitetea jamani. Naahidi kujirekebisha mume wangu. Naahidi kila siku iendayo nitakuwa najirekebisha. Wa kujirekebisha nani wewe? Hamna kujirekebisha hapo. Juma, mbona unakuwa hivyo? Lakini si nimekwambia nitajirekebisha. Juma alitabasamu tu na kumkumbatia mke wake. Yaani Juma alimpenda sana huyu mwanamke kiasi kwamba alimtetea kwa kila kitu. Sasa bwana, kulipokucha leo walijiandaa, maana waliona kuwa safari ya kwanza ni kwenda kumtembeleana. Basi Mariam akamuuliza mtoto wao, we mtoto, je, tutaenda wote au tunakuacha twende sisi wenyewe? Nyie nendeni tu mama, mie mtanikuta tu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo Juma na Mariam wakajiandaa kwa muda huo na kuondoka zao. Moja kwa moja walienda mpaka kwenye ile nyumba ambayo anakaa Ana. Ila palikuwa kimya sana. Walipoangalia kwa mbali walimuona kama Ana hivi analima na kupanda vitu kwenye bustani ya pale pale nyumbani. Basi Mariam akaanza kumuita, Ana, Ana. Basi Ana alienda mpaka pale na kuwasalimia. Ila kitu alichomshangaa ni kwamba Ana alionekana kupooza sana, yani kama kuna kitu hivi kimemkumba, alionekana kutokuwa na raha kabisa. Basi Mariam ilibidi amuulize tatizo nini Ana? Dada, nauchukia uchawi. Nauchukia uchawi mimi. Natamani kuacha ila nashindwa, sijui nifanyeje.
Mariam na Juma waliangaliana kwa muda. Kisha Juma akamuuliza Ana, kitu gani kimekukumba hadi uchukie uchawi, ikiwa kila siku ulikuwa ukikataa kuwa wewe sio mchawi?
Mimi sikupenda kuwa mchawi, ila mamangu alinipa uchawi toka nikiwa mdogo kabisa. Na uchawi ule ulinifanya nimsaidie kufanya mambo yake mengi mno. Sikuwa mtoto mzuri. Sikuogopa mkubwa wala mdogo, maana wote nilikuwa ninawamudu. Shule nilokuwa nasoma nilisoma kwa kiburi na hakuna mwalimu hata mmoja aliyenibabaisha. Ila baada ya kufa mama mambo yalibadilika sana. Ndo hapo niliposhindwa hata kuishi na ndugu zangu. Niliwaua kaka zangu kiuchawi, yote kutaka kuongeza nguvu. Ila baadaye nilijilaumu sana. Toka siku ile yule dada yangu hataki kabisa kuniona. Ananichukia sana. Ingawa aliahidi kunitunza baada ya kifo cha mama, ila yeye ndo amekuwa kwanza kunifukuza. Siwezi kumlaumu sana. Kwa nini mimi na uchawi wangu ndio nimesababisha yote yaliyotokea. Ila sasa hapa kwenye mtaa wote hawanitaki, wananiita mchawi. Siwezi hata kununua uchumvi. Ndio maana mnaona napanda ili angalau nipate chakula, maana hakuna pa kwenda kununua, labda nikachukue kiuchawi uchawi. Yaani nauchukia uchawi mimi kabisa. Hakuna mtu anayetamani kuwa kama mimi, wote wananichukia.
Mariam aliamua kukaa kabisa na kumsikiliza kwa makini sana Ana. Mariam ikabidi amuulize, kwa hiyo ni wazi kabisa unataka kuacha uchawi, si ndio?
Ndiyo dada, nimechoka kuwa mchawi.
Ngoja nikuulize Ana, kwa nini mama yako alikufa? Alikuwa anaumwa kitu gani?
Hapana, mamangu hakuwa mgonjwa. Ila hapo kati kuna historia ya ajabu sana ambayo ilitokea katika maisha yetu na kupelekea mamangu kufa.
Historia gani hiyo? Hebu tuambie kinaga ubaga leo.
Ni hivi, kuna mdada wa kazi alipatikana kwetu. Na huyo mdada alikuwa na mambo ya ajabu sana. Alikuwa ni mbea kupita kiasi. Yaani kila kitu lazima achunguze, hadi mimi nikagombana naye sababu ya tabia yake hiyo ya umbea. Hata mama aligombana naye. Ila nahisi mama ndo aliamua kumuua yule mdada. Kitu ambacho kilienda vibaya sana sababu ya dawa ambayo mama aliitumia. Maana makaburini hali ilibadilika, na baada ya hapo yule mdada alikuwa akitutokea ndani na kutusumbua sana, hadi mwisho wa siku alimuua mama yangu kwa kumchoma ndani ya nyumba. Sisi tulinusurika basi tu kwa kutolewa nje kabla ya tukio la yule dada ndiye aliyemuua mama yangu. Siwezi kusahau, maana mama yangu na yeye alikuwa ni mchawi sana.
Mama yako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Rosie.
Hapo Juma alishangaa kidogo na kuuliza, sasa mbona dada yako kampa mtoto wake jina la mama yako, ili hali mama yenu alikuwa ni mchawi sana?
Sikatai, ni kweli mama yetu alikuwa ni mchawi sana, ila bado inabaki pale pale kwamba mama ni mama, hata iweje bado mama atabaki kuwa ni mama. Alikuwa mchawi, ila alituzaa na kutulea na akatusomesha. Alitusomesha na maisha mazuri sana tumeishi na uchawi wake, ila tumeishi vizuri sana. Uchawi mama yetu bado hauwezi kubadili jambo kuwa yule ni mama yetu. Mimi sipendi uchawi, ila mama nampenda hadi kesho. Namkumbuka sana.
Kweli mama ni mama.
Ila yule mdada wa kazi alikuwa wa ajabu sana. Huo nikikumbuka hata jina lake nasisimka sana.
Aliitwa nani?
Alikuwa anaitwa Moza.
Hapo Juma na Mariam walishtuka sana na kuangaliana kwa makini, huku kila mmoja akijikuta akishindwa kusema chochote. Na hapo hapo walimwagana, huku wakimwahidi ya kwamba watampelekea mahitaji, ila hawakutaka tena kuongelea ile habari.
Njiani walijikuta wakijadiliana sana kuhusu lile swala lililoongelewa na Ana, na haswa hilo swala la Moza. Basi Mariam ikabidi amuulize mume wake. Hivi Juma, mpaka sasa hapo wewe umeelewa kitu gani? Yaani kwa haraka haraka nilichoelewa ni kitu huyo Moza ndiye anayetusumbua na sisi. Ila sisi tulimfanya nini sasa hadi mpaka tusumbue Juma? Hapo sijui, ila moja kwa moja ni yeye ndiye yupo katika maisha yetu. Yaani unajua naongea huku nahisi kama uoga uoga wa hali ya juu hivi Juma. Najiuliza swali nakosa jibu. Ina maana huyo Moza ndiye aliyemleta Ana katika maisha yetu eh? Maana na Ana anamfahamu vizuri huyo Moza. Ila kama huyo Moza alishakufa, anafanya nini katika maisha yetu sasa? Na kwa nini yule mtoto yeye aseme kwamba huyu mtoto ajaye tumboni mwangu aitwe Moza? Kwa nini asijiite yeye na maajabu yake? Hapo ndo pagumu mke wangu. Ila naomba nikuulize kwanza. Wewe binafsi Moza unamuelewa kama nani? Leo tuelezane na tusifichane, maana yani tusifichane ukweli. Ukweli ndio utatufanya tuwe huru. Hebu nieleze kwanza wewe, maana ninachokumbuka mimi huyo anayeitwa Moza aliwahi kunitokea nikiwa na rafiki yangu. Rafiki yako yupi? Huyo Mishi? Umemjua haraka sababu alikuwa mke wako eh? Bwana, hayo sio masuala ya sio mambo ya maana hayo. Hata mimi niliwahi kutokea na huyo huyo mtu anaitwa Moza alipokuwa na huyo Mishi. Na hadi sasa nilijua mambo ya huyo mtu yameisha katika maisha yangu. Juma pagumu hapo, hata sielewi yani. Alipokutokea alikwambia nini? Inawezekana mimi na wewe ni watu tuliowekewa mtego tangu mwanzo, ila tulikuwa tujijui tu Juma. Yaani mke wangu, habari za huyu mtu naongea hadi nasisimka ujue. Sina raha kabisa, nasisimka kwa uoga hapa nilipo. Ukizingatia nishawahi kumuona huyo Moza tena kwa macho yangu haya, macho mawili. Mariam alihisi kuingiwa na hofu zaidi ya pale na kuamua wabadili mada kwanza na warudi nyumbani kwao. Nyumbani kwao hakuna jambo lolote lile waliloulizwa na mtoto wao kuhusu kule walikokuwa wameenda. Hadi walipoenda kulala bado mtoto hakuwauliza kitu chochote kile, na wenyewe hawakumzungumzia na kuamua kulala. Kulipokucha asubuhi na mapema, Juma alijiandaa na kwenda kwenye shughuli zake, ambapo alifanya kazi kidogo na kufuatwa na Pendo ya kwamba kamsalimie mume wa Pendo. Na kweli Juma aliondoka na Pendo mpaka nyumbani kwake na kumkuta yule mwanaume akiwa ndani. Basi alikaa naye na kuanza kuongea naye. Samani, kwani jirani wao huwa unaitwa nani? Mimi naitwa Abraham, ila wengi wanapenda kuniita Abra. Okay, sawa, maana nilizoea tu kukuita jirani basi. Hebu niambie kwa sasa unajihisi vipi? Unajua sijielewi. Nilikuwa kifungoni mimi hadi wakati huu, yani nikawa sijielewi kabisa. Kivipi ndugu? Kwani ilikuwaje hadi ukamwacha mkeo? Sielewi. Nakumbuka siku hiyo nilienda kwetu vizuri kabisa. Kulikuwa kuna msiba. Ila tulipotoka pale walinipa maneno mengi sana ya kwamba mke wangu hafai, sijui mchafu. Ila nashangaa sijui ikawaje kwaje nikaondoka na yule mwanamke mwingine. Na tangia hapo sikuwahi kwenda tena kuonana na mke wangu. Du, watoto ulikuwa ukiwaona lakini? Ndio, sababu watoto walikuwa kwa mamangu. Na hata hivyo watoto bado wapo kwa mamangu. Yaani hapo ndo najifikiria ili nikachukue watoto alafu mimi na mke wangu tukae pamoja tulee watoto wetu pamoja. Oh. Huo ni uamuzi mzuri sana Abra. Hilo ni swala zuri kabisa kuamua kufanya hivyo. Pendo alinifuata ili nije niongee na wewe kidogo. Ndio, nimemwambia anifanyie hivyo maana hata mimi sielewi. Sikia jirani. Sitamani tena kurudi kwa yule mwanamke niliyekuwa naishi naye. Simtaki, simhitaji tena, mimi nimerudi kwa mke wangu Pendo. Kwanza mimi nikupe pole, ni wazi kwamba yule mwanamke alikupa dawa. Ila katika maisha dawa zina mwisho wake. Na mwisho wa dawa alizokupa umefika. Na ndio maana akili zako timamu zimekuja. Na ndio maana hujataka ujinga tena. Umeona ni mambo ya kukukera na hayana nafasi. Ndio hivyo. Sasa naomba ushauri wa namba ya namna ya kwenda kwetu na kuchukua watoto wangu. Usiende kwa papara kwenu. Nenda zako kwa utaratibu kabisa na uongee na mama yako akupatie watoto. Sijui, lakini naona kama itashindikana. Hapana, usio na mashaka, amini ya kwamba itawezekana tu.
Basi Juma alimpa ushauri huyu na kuagana naye. Kisha Juma aliamua kurudi nyumbani kwake kwa muda huo. Wakati wa kila chakula cha usiku, yule mtoto alipaliwa na kukohoa sana hadi Mariam aliinuka na kumshikilia mtoto wake kifua kwa mara ya kwanza, maana hakuwahi kufanya hivyo hata mara moja. Kisha alimpa maji ambapo yule mtoto alikunywa, kisha akasema, sikutaka kuongea na ndio maana nimepaliwa, maana nataka kuongea hili. Mariam na Juma walitazamana na kumsikiliza kwa makini yule mtoto atasemaje.
Ni hivi baba, mpigie simu yule jirani, yani yule mume wa Pendo, mwambie asiende kwao kutaka watoto, bali ampigie simu dada yake na akubaliane naye mahali dada yake alete wale watoto, alafu akishawaletea ndio arudi nao nyumbani. Alafu kikifanyika kikao cha familia afanye pale pale wanapoishi. Mpigie sasa hivi.
Juma alipumua kisha akachukua simu na kumpigia mume wa Pendo, kisha akaongea naye vile vile. Hakupunguza neno wala kuongeza neno. Kisha waliendelea kula huku akiwa na mawazo mengi sana. Usiku ule wakati wa kulala, Mariam hakuwa na usingizi kabisa. Alikaa na kumwambia mumewe Juma,
mume wangu Juma, unajua nini, Mishi alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, ila nilimpeleka kwa mganga.
Mlienda kufanya nini kwa mganga?
Sijui, ila naomba twende kwanza kwa yule yule mganga ili nijue kitu gani kiliendelea, maana hakuna ninachoelewa hapa. Usingizi hauji, kila kitu naona sielewi.
Ndio, huwezi kuelewa mke wangu, ila sema ukweli kwamba kuna kitu gani kati yako wewe na Mishi mpaka mkaenda kwa huyo mganga.
Juma mume wangu, kesho twende kwa huyo mganga, mimi sielewi, yaani naona kama picha picha tu.
Juma aliamua tu kuitikia, ila kiukweli hakumuelewa kabisa mke wake kwa hilo. Asubuhi na mapema Mariam aliamka na kujiandaa huku akimtaka Juma na yeye kujiandaa, ambapo Juma alijiandaa na kisha kuondoka hapo na kwenda kwa huyo mganga. Ilikuwa ni safari ndefu mno, maana tangu asubuhi walivyoondoka kwao walifika kwa huyo mganga saa 10 za jioni, ila mazingira yalikuwa yamebadilika kiasi hata Mariam asijue wapi pa kuanzia kuuliza. Ila alimuona kijana mmoja, ilibidi amsalimie kisha akamuuliza,
"We kaka, eti babu yupo?" Yule babu mbona alishakufa? Alikuwa anaumwa au ni kitu gani?
Sijui, ila toka amekufa kuna chizi huwa analala kwenye banda la yule mganga kila siku. Yaani asubuhi, mchana, jioni na usiku yule chizi lazima utamkuta pale.
Hebu tuonyeshe alipo, maana mazingira yamebadilika mno.
Basi yule kijana aliongozana na wakina Mariam hadi kwenye mibanda ya huyo mganga, na kweli walimwona chizi mwanamke yupo nje ya lile banda. Walipomwangalia vizuri walishtuka sana. Walishtuka sana, maana yule chizi alikuwa ni Mishi. Kila mmoja pale alishindwa hata kuelewa, na walishindwa zaidi kumsogelea yule chizi. Basi moja kwa moja walimfuata mwenyeji mwingine wa pale ili waweze kujua ni kitu gani kilichomsibu yule ambaye alionekana ni chizi kwa muda ule. Samahani ndugu, hivi imekuwaje hadi huyu dada amekuwa chizi?
Hatuelewi chochote, ila huyo dada kawa chizi kwa kipindi kirefu sana, hadi tunahisi pengine alipewa masharti ambayo alishindwa kuyatekeleza. Wengine wanasema huenda alitaka kuwa mganga. Yaani kila mtu anasema lake kakangu. Nakwambia hakuna hata mmoja mwenye jibu la huyo, yani mwenye jibu la moja kwa moja lenye kueleweka.
Ila alikuwaje hadi akawa chizi?
Yaani kuna siku ambayo alitoka huyu binti na kijana fulani hivi, ila hawakurudi kwa siku hiyo. Kesho yake alikuja huyu dada na kukuta kuna msiba wa huyu mganga. Basi huyu dada hakuondoka tena hadi tulipozika, na baada ya hapo alianza kuwa chizi. Ndio chizi mpaka leo mnavyomuona.
Hiyo kali kwa kweli. Anapiga watu.
Ukienda kumuongelesha anaweza akakupiga. Kwa hakuna mtu ambaye huwa anamuongelesha. Huwa tunamwangalia hivyo hivyo, analala hapo,
na kula chakula kilichotupwa. Mariam na Juma walisikitika sana, kisha walimuaga huyu mama na kuondoka mahali hapo. Ilibidi Mariam akae na Juma vizuri ili wapate kuongea kuhusu Mishi, kwani walihitaji kutambua kwamba kwa undani zaidi, na kila mmoja alitaka kujua Mishi ni nani kwenye maisha ya mwenzie. Walitafuta eneo na kuanza kuzungumza.
Hebu Juma, leo naomba tuwe makini na tuambiane ukweli wote ili tuweze kujua tatizo liko wapi. Eleze vizuri unavyomfahamu Mishi, hakuna nitakachokufanya kibaya. Cha umuhimu ni kujua ukweli tu.
Sawa mke wangu, nitakwambia ukweli. Natumaini kwamba hata wewe utaniambia ukweli.
Ndiyo mume wangu, niambie.
Ni hivi, Mishi ni mwanamke niliyekuwa nampenda sana. Kipindi nilipokuwa namfuatilia Mishi, nilikuwa nakufuatilia na wewe. Yaani nilisema kati ya hawa wawili, basi atakaye nikubali kuwa na mimi ndiye nitakayemoa. Kipindi kabla sijamuoa Mishi, nilikutana na yule dada yako wa kwanza ambaye ni marehemu sasa. Ingawa sio vizuri kumsema marehemu, ila nitasema tu kile alichoniambia. Aliniambia wazi kwamba wewe marehemu hunifai. Pia aliniambia sifa yako ya uvivu. Alafu pia alisema kwamba wewe ni malaya na una rafiki yako ambaye anasifika kwao kwa umalaya. Kwa kweli nikaogopa. Alafu nyumbani walikuwa wakinikazania sana kwamba niende kuoa. Ikabidi nikamuoe Mishi sababu nilimpenda pia, bila kujua kama sifa ya umalaya basi ndio namba yake moja. Nikamuoa Mishi, kumbe nilimuoa ana mimba, ambapo alitaka kunisingizia, yani kuja kujua ukweli. Sikuamini macho yangu na nilitaka kumwacha, ila akatokea binti mmoja na kunipa onyo kwamba ole wangu nimwache Mishi, na ikitokea nimemwacha Mishi basi atanilaani. Yaani yule binti alikuwa akinitokea mara kwa mara na kufanya nishindwe kumwacha Mishi. Siku hiyo nilimfumania Mishi chumbani kwangu, tena kitandani kwangu. Niliumia sana, ila sikuweza kumwacha. Nilisikitika mno sababu Mishi aliniahidi kurekebishika. Sasa kweli kabisa mtu anaenda kukusaliti na mimba kubwa kabisa. Niliumia sana, ila kesho yake Mishi yeye mwenyewe aliondoka na hakurudi tena. Yaani sikumuona tena Mishi mpaka leo ambapo tumemuona wote. Baada ya hapo ndio nikaja kukuoa wewe. Nikakuoa wewe Mariam. Niliamua maisha yangu yaanze upya kabisa. Sikutaka hata ujue kama niliwahi kuoa. Nisamee kwa hilo mke wangu.
Usijali, ila tu nimesikitika kwa dadangu kukwambia habari za mimi kwamba ni malaya, wakati mimi ni mtu aliyekuwa ananifahamu vizuri sana. Hapo pamenisikitisha kwa kweli, maana hapakuwa na habari ya ukweli. Uvivu ndio ilikuwa ni tabia yangu. Nasema hivyo kwa sababu ilikuwa ni tabia yangu, lakini siku hizi nimejirekebisha sana. Lakini tabia hiyo nyingine hapana, ya umalaya jamani, haikuwa tabia yangu.
Sawa, niambie sasa kuhusu ukaribu wako na Mishi.
Juma, Mishi alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, sababu nilisoma naye shule moja. Nadhani dada yangu alikuambia kwamba mimi naongozana na rafiki yangu muhimu. Sababu ya mimi kuongozana na Mishi, yani alikuwa rafiki yangu sana. Ila cha kusikitisha, Mishi hajawahi kuniambia hata mara moja kwamba anaolewa au aliolewa. Ndio maana mimi sikupata kukufahamu wewe. Ni mwanaume mmoja tu wa Mishi ambaye nilikuwa namfahamu. Alikuwa anaitwa Omi. Huyo mkaka alikuwa na mvuto sana, ila sijawahi hata kumtamani. Uone kama mimi sikuwa na tabia za Mishi kabisa. Sasa kuna kipindi Mishi alikuwa ni mjamzito. Alikuja na kuniomba ushauri kuhusu ile mimba, nikamshauri kwamba akatoe. Maana yeye alisema anataka kuolewa na Omi, alafu kabeba mimba ya mtu mwingine. Yaani sikumshauri kwa ubaya hata hivyo. Akaniambia kwamba kashajaribu hospitali nyingi sana bila mafanikio yoyote. Alichokuwa kikitaka kwa muda huo ni mambo ya jadi, ambapo napo alijaribu ikashindikana. Nakumbuka mara ya mwisho nilimwambia Mishi rafiki yangu, naomba uzae tu kama imeshindikana kutoa. Huyo Omi kama anakupenda kweli, basi hana budi kumkubali mtoto na kukubali wewe pia. Ila Mishi akakazana kwamba anataka kutoa ile mimba.
Mimi sasa ikabidi nimuulize huyo marehemu ambaye ni dadangu. Ndiye aliyenielekeza kwa huyo mganga, sababu hata yeye amewahi kwenda kutoa mimba huko. Nikapanga siku na kwenda na Mishi kwa huyo mganga, ambapo ndo huku tulipokuja. Nakumbuka siku ya kwanza alipata dawa, alafu siku ya pili tulienda tena. Ila ile siku ya pili ndo ilinifanya mimi nikome kufuatana na Mishi tena. Maana wakati Mishi yupo kwa mganga, nilitokewa na mwanamke ambaye nilikuwa simjui. Ila yule mwanamke aliongea na mimi kwa jazba sana. Akaniuliza ni kitu gani kimenifanya kumpeleka Mishi kule. Yule mwanamke alinipa laana na kuniambia kwamba hataki tena niwe na Mishi. Kisha nikamwona akitoa moto mdomoni. Jamani, nilikimbia. Uwi! Sehemu ya kwanza kusimama nilianguka kama mzigo. Basi toka siku hiyo sisemi popote kwa niliwahi kuwa na rafiki ambaye anaitwa Mishi.
Pole sana mke wangu. Huyo mwanamke alikupa laana gani?
Tutuongee nyumbani mume wangu. Ona leo tutafika kweli nyumbani?
Labda tukalale kwenye nyumba za kulala wageni, maana huku ni mbali sana.
Na mtoto je kule peke yake nyumbani Juma?
Tukimfikiria sana mtoto tutaweza kujikuta tunatekwa njiani. Walikubaliana na kutafuta nyumba ya kulala wageni, kisha wakatafuta chakula na kula kwenda kulala kwa muda huo. Naam. Kulipokucha ni Juma ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuamka. Ila alikuwa akishangaa na kumwamsha Mariam ambaye na yeye alivyoamka alishangaa. Ilibaki nyumbani kwetu. Hata mimi nashangaa ujue, yani sielewi kitu hapa, sielewi. Basi ilibidi waamke na kutoka, ambapo walimkuta mtoto wao akimaliza kuandaa chakula cha asubuhi. Alafu akawaambia,
"Baba na mama, karibuni mezani."
Mariam na Juma waliangaliana bila ya swali wala jibu la aina yoyote ile. Ila tu walisogea pale mezani na kukaa. Kisha Juma aliamua kujivika ujasiri, ilibidi amuulize yule mtoto. Wewe mtoto, hebu tuambie tumerudi vipi hapa wakati tulilala nyumba ya kulala wageni?
Wakati usiku mlikuja mkagonga mlango ili eti niwafungulie. Nimeona mlichoka sana, ndio maana mapema leo nikaamua niandae kifungua kinywa.
Mariam, tusiulize sana, tuendelee tukunywa chai.
Hapana baba, usimuite Mariam, muite Mama Moza.
Mariam na Juma waliangaliana tena, wakashindwa hata cha kusema wala cha kufanya, ila walikunywa tu chai. Muda huo Juma alihisi kama akili yake yani inazunguka zunguka tu. Ilibidi amwambie Mariam, mke wangu, naomba nijiandae niende mahali. Kuna jambo nataka kuligundua, maana linanipa mashaka sana.
Jambo gani Juma?
Ni kuhusu huyo Moza. Nahitaji kumfahamu zaidi. Kumbuka Ana alisema kwamba huyo Moza aliwahi kuwa mdada wao wa kazi. Ngoja nikamtafute yule dada ambaye ni dada yake na Ana, yule Mama Rose, ili nimuulize vizuri kuhusu Moza, maana yatakuwa na maelezo yaliyonyoka.
Sawa, naona itakuwa ni vyema sana.
Juma alijiandaa na kuondoka zake. Kwa hiyo pale nyumbani alimwacha yule mtoto pamoja na Mariam. Juma alivyoondoka pale nyumbani kwake, alikutana na yule jirani yake mama. Ilibidi asalimiane naye pale, kisha yule jirani akaanza kumwambia Juma, unamjua yule jirani yako anaitwa Abra? Ndio namjua. Vipi tena? Kumbe mkewe ni mchawi. Kivipi? Kwanza nasikia Abra kakimbia kwa mke wake, kumbe yule mwanamke ni mchawi. Sasa jana wamekuja marambaramba, yani wale watu wanaotoa uchawi wale, ndo wamefika kwenye ile nyumba na kugota hapo. Mama katolewa tunguli jamani yule. Kumbe kachawi kale kama mama jamani, hatari. Basi hilo balaa. Ndio hivyo, kweni makini sana na wake zenu. Asante kwa ujumbe. Juma aliachana na huyu jirani na kuendelea na safari yake kwenda kukutana na Mama Rozi, ambapo aliwasiliana naye na wakakubaliana mahali ambapo watakutana. Moja kwa moja Juma aliongoza mpaka pale ambapo alikubaliana kukutana na Mama Rozi.
Walikutana na kusalimiana, kisha Juma akamuuliza Mama Rose, samahani, nilikuwa tunahitaji kujua historia ya Moza. Mama Rose alishtuka kisha akamuuliza Juma, unataka kujua historia ya Moza? Ni Moza ninayemjua mimi au Moza gani? Huyo huyo Moza ambaye alikuwa ni mdada wenu wa kazi. Imekuwaje kwani? Nahitaji tu kujua, kwani Ana aliniambia kwamba aliwahi kuwa mdada wenu wa kazi. Alafu nishawahi kufanyiwa na kitu cha ajabu na mtu aliyejitambulisha kwa jina la Moza. Unajua huwa sipendi sana kuongelea hizo habari za huyo mtu. Huwa anajikuta tu sipendi kumzungumzia habari zake. Basi mimi nakuomba Mama Rose, nakuomba sana, nahitaji kumjua. Ni hivi, huyo Moza alikuwa ni mdada wa kazi ambaye alitafutwa na mama. Hata sijui alimpatia wapi, ila alikuwa ni mdada wetu wa kazi. Sema huyo mdada alikuwa ni mbea sana, sijapata kuona yani. Alikuwa akigombana sana na mama sababu ya umbea wake. Sasa kuna siku hata sijui ilikuwaje jamani, yule mdada alikufa na tukaweka msiba, sababu Moza hakuwa na ndugu yoyote yule. Kwa msiba wake aliamua kuubeba mama yeye mwenyewe. Ila inasemekana ya kwamba sababu ya Moza kufa ni yeye mwenyewe na umbea wake, sababu mama wetu alikuwa ni mchawi sana. Kwa hiyo kuna umbea aliufanya, hapo ilibidi kupelekea kifo chake. Baada ya kifo kila kitu kilifanyika hadi kwenda kuzika. Tatizo wakati tunazika, kuna mdogo wangu anaitwa Salome, alimpenda sana Moza. Basi yule Salome akadumbukia kwenye kaburi la Moza na kuzimia. Wakamchukua kumwaisha hospitali. Upepo mkubwa ukapita na hapo mwili wa Moza ukapotea. Kiufupi ni kwamba Moza hakuwahi kuzikwa hata mara moja. Kitu cha ajabu zaidi ni baada ya Moza kuanza kutumia mwili wa Salome katika kulipiza kisasi. Yaani Salome hadi tulianza kumwogopa. Ila ni Moza ndiye aliyekuwa akitumia mwili wa Salome. Kiukweli katutesa, katusumbua sana mpaka mwisho wa siku mama yetu alikufa kwa moto ndani ya nyumba yetu, na uchawi wake wote ulishia humo. Mama na Moza walishia kwenye huo moto, na tulianza maisha mengine baada ya pale, ndo mpaka leo.
Hiyo story inaogopesha, alafu mtu unaweza sema ni story ya kutunga.
Ndiyo hivyo. Ila walioishuhudia wote wanajua ukweli wa hii story. Maana huyo Moza alirudi tena kwa mwili wa mtu mwingine.
Kwa maana hiyo kwa sasa Moza sio binadamu.
Ndiyo, atakuwaje binadamu wakati alikufa?
Inaogopesha. Kwa hiyo Moza anaweza kujivika katika mwili wa mtu mwingine.
Ndio manake. Maana alijivika kwenye mwili wa Salome. Ngoja nije nyumbani kwako na Salome, alafu yeye atakueleza vizuri kuhusu Moza, maana hata yeye alikuwa ni Moza hapo awali.
Juma alipumua kwanza, maana aliona kama ni mambo makubwa sana. Kisha akamuuliza tu Mama Rose ya kwamba atafika lini.
Nadhani kesho kutwa nitakuja na huyo Salome, alafu umuulize maswali mbalimbali unayotaka kuyajua, sababu hata mimi sijawahi kumuuliza, maana anajikuta tu naogopa vitu vingine.
Pole sana. Mimi kuna vitu unanisimulia lakini sielewi hata, yani hata nisinge kuwepo, yani sijui, sielewi. Yaani mtu mnaenda kumzika alafu mwingine adumbukie kwenye kaburi, mara azimie humo, mara maiti itoweke. Hata sielewi Mama Rose. Mimi naomba tu niende. Basi Juma alimwaga Mama Rose, alafu yeye alirudi nyumbani kwake. Usiku wa leo Juma alikuwa akijadiliana na Mariam kuhusu Moza. Maana waliona sasa huyu ndio wa kumjadili kuliko hata Mishi ambaye ni chizi. Kwanza kabisa mke wangu, naomba uniambie huyo aliyekulaani alikuwa ni nani?
Huyo mtu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza na ya mwisho kumuona. Alijitambulisha kwangu kwa jina la Moza.
Hata mtu ambaye alikuwa akinizuia mimi nisimwache Mishi na kunipa laana alikuwa anaitwa Moza pia.
Habari wewe Moza inaogopesha kidogo mume wangu. Haya, nieleze alichokuambia huyo Mama Rose ulikoenda.
Juma alimwelezea kila kitu ambacho yeye aliongea na Mama Rozi kuhusu huyo Moza, na hapo Mariam alishtuka sana na akasema, hivi Juma, uhisi kwamba huyo Moza ndiye anayefanya kazi kwenye mwili wa mtoto wetu? Alafu kweli inaweza ikawa hivyo. Inawezekana kabisa kwamba huyo Moza ndiye anayefanya kazi kwenye mwili wa mtoto wetu, naamini. Ila swali ni kuwa ni kwa nini anatufuatilia? Mtu alishakufa, kwa nini atufuatilie? Hapo ndo pagumu mke wangu. Ila niambie kwanza. Niambie laana aliyokupa. Aliniambia kwamba sitapata mtoto mpaka yeye apende. Ah, kumbe mke wangu kuna kitu kama hiko katika maisha yako. Mbona hukuwahi kuniambia sasa? Juma, niliogopa sana. Niliogopa kusema chochote kile, maana nilihisi usinge nitaka tena kunioa. Na kipindi unanioa nilikuwa nishachoka kukaa nyumbani. Ah, na mimi alinilaani ujue kwamba sitokuja kuoa mpaka apende yeye. Ndio maana ulipokubali kuolewa na mimi nikaona nikuoe haraka haraka, kwani niliona wazi kwamba laana yake imegonga mwamba kwangu. Ila sasa kwa hizo laana zake ndio atusumbue kwenye familia yetu. Kwa nini aje kwenye maisha ya mtoto wetu? Ngoja kwanza huyo Mama Rozi aje na huyo ndugu yake Salome ili tujaribu kumhoji maswali yote hayo. Hawakuelewa Juma na Mariam, ila kwa muda huo huo walihisi ya kwamba mtoto wao aliyekuwepo humo ndani alikuwa ni mtoto ambaye ndani yake aliishi mtu aliyekuwa anaitwa Moza. Leo mapema kabisa Juma alijiandaa na kutoka kwenda kwenye shughuli zake, maana siku zote hizi hakwenda. Kwa hiyo nyumbani alibaki Mariam na mtoto. Kwa kweli Mariam alikuwa na mwoga sana kwa kubaki yeye mwenyewe na yule mtoto ambaye walishamuhisi kwamba Moza anaishi ndani yake. Hadi mtoto aliuona uoga aliyokuwa naye mama yake Mariam. Ilibidi amuulize, mama, mbona leo unaonekana huna amani kabisa? Mariam alikaa kimya tu, kisha huyo mtoto aliendelea kuongea. Mama, tangu umenizaa nipo katika maisha yako. Je, kuna kibaya nimewahi kukufanyia hadi uniogope? Kuna siku nimewahi kukutisha? Kuna siku umewahi kuniona nipo tofauti hadi uniogope mama? Hapana, sijawahi kukuona ukiwa tofauti. Basa mama, kwa nini uniogope? Kwa nini unione nipo tofauti wakati mimi sijawahi kukuonyesha chochote cha kukukosesha amani? Ni kitu gani unahisi mamangu? Mariam alibaki akimwangalia tu huyu mtoto na kukosa majibu yaliyonyoka. Kisha aliamua tu kushirikiana naye kwa muda huo kama ambavyo huwa akishirikiana naye kwa siku zote. Ila kwa kweli leo Mariam hakuwa na amani kwa chochote kile walichokifanya na huyu mtoto. Usiku wa leo Juma alimkumbushia mke wake ya kwamba Mama Rozi atafika kesho na huyo mdogo wake Salome. Mariam na yeye alimsimulia Juma kitu kilichoendelea mchana baina yake na mtoto wao. Basi Juma hakutaka wazungumzie sana hadi huyo Mama Rozi atakapofika mahali pale. Waliamua kulala na kulipokucha tu Mama Rozi alimpigia simu Juma ya kwamba kwenye mida ya saa 4 asubuhi watakuwa wamefika mahali pale. Kwa hiyo Juma hakwenda kwenye shughuli zake leo. Alikuwepo tu nyumbani kwani anajua wazi ya kwamba Mama Rozi atafika kwenye mida hiyo ya saa 4 za asubuhi. Wakiwa wametulia muda huu, Mama Rozi alifika akiwa ameongozana na huyo mdogo wake Salome. Yaani Juma alipomwona alipiga kelele na kusema, jamani Moza, Moza mwenyewe si ndio huyu, Moza. Mama Rozi akamwambia hapana, huyu anaitwa Salome, ila Moza ndo alikuwa akitumia mwili wa huyu Salome. Mariam naye akasema, huyu Salome namjua jamani, sio Moza huyu, maana Moza na yeye namjua vizuri sana. Ila Juma hakutaka kukubali kabisa, akasema ni huyu huyu ambaye alinipa laana, huyu ndiye Moza huyu. Mtoto akaonekana akicheka kisha akasema, baba, hebu acha wenge wewe, huyo sio Moza, ngoja Moza mwenyewe aje hapa. Kila mmoja alibaki anashangaa pale. Mara muda kidogo kuna mtu alifungua mlango na kuingia ndani na kufanya wote waogope. Ila Juma alishtuka sana, kwani yule aliyeingia alikuwa ndiye binti ambaye mara nyingi alikuwa anakutana naye njiani na alimpa dawa mbalimbali. Naam, Juma alishindwa kuongea jambo lolote kwa muda ule, ila walijikuta tu wote wakikaa chini huku akimwangalia huyo aliyeingia, ambapo akasema, mimi ndiye Moza mwenyewe. Msifanye kazi ya kubishana hapa. Ila hata mimi naweza sema sio yule halisi.
bali naishi kwenye mwili wake, na lengo kuu ni kulipa kisasi. Mnajua kwa nini ninaishi kwenye mwili wa Moza? Nendeni mkafuatilie chanzo cha kifo cha Moza hadi Moza kurudi na kuwa mzima. Hapo ndo mtajua imekuwaje naishi ndani ya Moza. Nilichukizwa sana na mambo yaliyokuwa anayafanya Rose. Ila Moza alikuwa na nguvu ambayo ilinishawishi kuwa naye karibu. Ndio maana ilikuwa ni ngumu kushuhudia Moza akizikwa. Mimi ndiye ninayeishi kama Moza, na mimi ndiye niliyeishi kwenye mwili wa Salome kwa lengo la Salome kumjua baba yake mzazi na kupata haki yake. Tuachane na hayo kwa sababu hamtonielewa. Naamini kwa sasa swala la kumwazia vingine Salome litakuwa limeondoka kabisa. Sasa ni hivi, mimi nimeanza kufuatilia Juma tangu ulipomuoa Mishi, sababu Mishi nilimpa laana ya matendo yake aliyokuwa akiyafanya na kuchanganya wanaume. Nilikwambia wewe usije kumwacha Mishi, kwani akili ya Mishi nilitambua vilivyo. Nilitaka wewe ucheze nafasi yako kama mwanaume kwenye maisha ya Mishi ili Mishi abadilike, ila badala yake ukasimama kama mume bwege na ukaniuzi sana. Nikaanza pale kukufuatilia wewe sasa. Ila yule Mishi alikuwa na kiburi cha kufanya mambo, sababu wewe ulikuwa huwezi kumfuatilia. Wewe ulikuwa husimami kwenye nafasi yako kama mwanaume. Hadi Mishi akaenda kwa mganga na kupewa dawa ya kulala na mwanaume kwenye kitanda chako. Bila mimi kukushtua, kwa hakika usingemfumania Mishi kwa hilo. Ulimpa uhuru sana, tena uhuru uliopitiliza, na kunifanya nichukie sana kwa hilo Juma. Nilikaa karibu na wewe, ila ulipomuoa huyu Mariam niliona ni sawa, maana wote nyi wawili nilitaka kuwa karibu na nyie. Ila Mariam dada yako ni mimi ambaye nilimmaliza. Hapo Mariam akashtuka sana, ila huyu Moza akaendelea. Usishtuke, ila sikia ilivyokuwa. Ni hivi, dadako alienda kwa yule babu na kumwambia kwamba ampe dawa Mishi ya kulala na yule mwanaume aliyelala naye. Amwambie kuwa tatizo lingeisha, na kweli mimba ilitoka kwa tatizo lile. Ila lengo la dada yako ilikuwa ni Mishi aweze kuathirika, sababu yule kaka alikuwa ni mwathirika. Nilichukia sana, maana alichokifanya dada yako ni roho mbaya. Nikammaliza huko na ujinga ujinga wake. Sasa nakuja kwa upande wako wewe Mariam. Kitendo cha wewe kumpeleka rafiki yako kwenda kutoa mimba ni kitendo ambacho kilinikera sana, na hivyo kufanya nipatwe na jazba na hasira nyingi mno, na kufanya nizidi kukufuatilia. Na ile mimba ya Mishi aliyoipata kwa vichaa ndiyo niliyokuwekea wewe, na mtoto ni huyo unayemwona. Kwa hiyo toka kipindi kile ulikuwa na mimba, ila hukujijua hadi ulipoolewa ndio ikajidhihirisha na kukufanya uhangaike sana. Kingine kilichofanya niwe karibu zaidi na wewe ni uvivu wako. Sikutegemea kama wewe ni mvivu kwa kiasi hiko ulichokuwa nacho. Sikupenda huo uvivu wako. Haya, niulize maswali muda huu na wajibu. Wote waliangaliana na kushindwa hata kupumua vizuri. Basi Juma alijivika ujasiri na kumuuliza, kwa hiyo wewe Moza ni nani? Mimi ni msichana wa kazi niliyetoka kwenye familia duni, ambapo katika maisha yangu sikuwahi kuolewa wala kuzaa. Nadhani nimekujibu swali lako. Samani, wewe ni binadamu wa kawaida? Kwa hiyo nadhani mimi ni shetani au kitu gani? Mbona nilikuwa nakutana na wewe mara nyingi tu na kukushauri mambo mbalimbali. Swali lingine?
Samahani, kwani yule mganga alikufa na nini? Na je, ni kwa nini Mishi ni chizi?
Yule mganga niliwahi kumwambia kwamba hiyo kazi sitaki kuifanya, maana huyu mtoto ambaye atakayezaliwa atabeba jina langu. Yule mganga hakusikia na kufanya hiyo dawa yake, na hapo nikachukia na kummaliza. Sasa ilitakiwa huyo Mishi asiende msibani, maana pale adhabu yake aliyojipa ni kubwa sana. Ila kitendo cha yeye kwenda msibani ndio kitendo kilichomfanya awe chizi mpaka leo. Je, kuna namna ya kumsaidia? Namna ya kumsaidia ipo, ile inatakiwa mfanye nyie wenyewe, maana nyie ndio wenye tiba yule mtu. Tiba ipi hiyo? Mnatakiwa mkamuonyeshe Moza mtoto kwa Mishi, na hapo mtafanya Mishi awe mzima. Kivipi? Sijaelewa. Kivipi ni nini? Wakati huyo mtoto mliyembeba ndiye Moza. Kwa hiyo huyu pia atazaliwa atakuwa ni mtoto wa ajabu, si ndio? Hapana. Huyo ni mtoto wa kawaida kama watoto wengine. Ila nataka itwe Moza kama ukumbusho wa huyu ambaye ni jasiri wangu Moza. Lakini Moza si wewe? Sawa, mimi ni Moza. Kwani kuna tatizo gani la mtoto kurithi jina langu? Ngoja niwaambie hiki. Msipompa huyu mtoto jina langu, basi sitoacha kuwafuatilia. Nitawafuatilia hadi pumzi zenu za mwisho. Juma na Mariam wakapumua kwa kweli, kisha wakaangaliana, na hapo Mariam akajivika ujasiri na kumuuliza Moza, Samahani, na huyo mtoto tunaishi naye ndani ni nani sasa? Huyo mtoto sitawatajia jina lake, ila akiondoka mtamkumbuka siku zote za maisha yenu. Kwanza huyo mtoto ana nguvu kuliko mimi. Kumbuka Juma, siku hiyo mtoto alipomzaba kibao Pendo, alafu mimi nilikupa mkono wangu wa kwenda kumponya Pendo. Kumbuka sikuonekana kwa muda kwenye ile njia unayonikutaga, sababu nguvu zilipungua. Huyu mtoto ana nguvu sana. Ndio maana Ana alipogundua kwamba hapa kuna mtoto wa namna hii, akataka kuja kuishi naye, kwani anajua ni kitu gani atapata kutoka kwa huyu mtoto. Ila hajapatana naye sababu huyu mtoto hapendi uchawi. Wote wakabaki wanaangalia na pale ambapo Moza akawauliza tena, swali lingine la ziada mlokuwa nalo ulizeni. Walijikuta hawana swali lolote kwa muda huo. Kisha Moza aliwaaga na kuondoka zake, yani alitoka tu mlangoni kwa kawaida kabisa, kisha kaondoka. Ndani walibaki wanashangana huku wakiangaliana bila ya kuona swali wala jibu. Baada ya muda kupita ndipo Salome alipoongea, maana alikuwa na maswali yake, lakini wakati Moza ametokea alijikuta akishindwa kuuliza. Jamani, mimi nilitaka kumuuliza kwamba aliingiaje kwenye mwili wangu hadi kuna baadhi ya watu wakajua mimi ni Moza jamani. Mama Rose na yeye akaongea. Mimi swali langu lilikuwa ni kwa nini aliamua kumuua mama yangu? Na kumchoma na kuchoma nyumba yetu, ili hali angeweza tu kumpa mama adhabu. Mariam akawaambia, sasa jamani, mbona hamkumuuliza wakati yupo hapa? Juma na yeye akasema swali jingine alilokuwa nalo. Mimi nilitaka kumuuliza kwamba anawezaje kufanya haya yote anayoyafanya. Mtoto akawaangalia na kuwauliza, kwa hiyo mnamuhitaji tena Moza aje kujibu maswali yenu hayo? Wakabaki kimya huku Mariam akiitikisa kichwa, maana alihisi hata yeye ana maswali mengine ya kumuuliza Moza. Yule mtoto alitulia kwa muda, kisha akasema, Moza, bado unahitajika kwenye nyumba hii. Na kweli baada ya muda Moza alifungua mlango na kuingia ndani. Kisha alicheka jinsi ambavyo waliogopa sana, alafu alianza kuongea. Nitajibu hayo maswali yenu mlioniuliza sasa. Juma, umeuliza kwamba natoa wapi nguvu nilizokuwa nazo. Mimi sio binadamu wa kawaida kama unavyonifikiria. Kwa kawaida mimi ni Moza, ila mimi nilikuja kwa Moza baada ya kuona Moza ana malengo kama yangu. Moza hakupenda wachawi, hakupenda watu wenye roho mbaya. Moza hakupenda kuishi maisha mabaya, ingawa ilimlazimu sababu ya wazazi wake wote kufariki. Wazazi wa Moza hawakufa kawaida, maana waliuliwa kichawi, ila kwa macho ya kawaida utaona kwamba kifo cha kawaida. Ingawa ilikuwa ni kiuchawi, ila Moza alishuhudia kifo cha wazazi wake kwa macho yake yeye mwenyewe, na ameishi maisha ya shida sana. Na ni Moza ndiye aliyenisaidia mimi nitoke nilipofichwa na yule mjinga Rosi, maana alinificha chini ya ua. Nimewaambia fuatilieni kifo cha Moza, mtaelewa ni kitu gani kilichotokea. Alafu kuhusu kuingia kwenye mwili wa Salome ni kutokana na upendo wa Moza na Salome. Walikuwa ni ndugu, ila walipendana sana, na huo ndio ukweli. Hata mkimuuliza hapo Salome kwa muda wenu, atawaeleza jinsi gani anampenda Moza. Na katika watu wasioamini katika kifo cha Moza, basi Salome ni namba moja.
Alafu kuhusu kumuua Rose na sio kumpa adhabu ni sababu ya kutaka kuacha uchawi kwa njia ya amani. Yaani uchawi ulishamuingia kwenye damu yake, akaona kuwa ni kazi na kuamua kushindana na Moza tu. Na sababu iliyofanya nimuue Rose kwa kumchoma ndani ya nyumba yake, sababu kile ndicho kilichokuwa kifo chake pekee cha Rose cha bila kufa na mtu mwingine. Ila ningemchagulia kifo kingine, basi Rose angekufa na watu wengi sana. Nadhani nimemaliza maswali yenu. Mwenye swali lolote tena kabla sijaondoka? Maana muda huu nikiondoka sitaweza kurudi tena. Walikuwa wakiangaliana tu bila kuuliza swali lolote. Basi Moza akawaambia, kama hamna swali naondoka, ila sitaweza kurudi tena. Nikiondoka sasa nimeondoka mazima. Na baada ya pale Moza aliondoka, ila Mama Rose na yeye na Salome waliinuka na kuondoka bila hata kusema chochote kile, na kufanya ndani wabakie wenyewe tu wenye nyumba. Usiku ule Juma hakuzungumzia tena habari za yule mtoto wala Moza, hata Mariam na yeye ilikuwa hivyo hivyo. Walijikuta tu zile habari wameachana nazo kabisa. Basi wakalala na kuendelea kuishi kwa namna hiyo, huku wakimwangalia tu mtoto wao kwa yale mambo aliyokuwa akiyafanya na kuendelea na mambo mengine tu. Leo bwana Juma aliamua kwenda kumtembelea Pendo na familia yake. Alifurahi sana kumkuta Pendo akiishi na mumewe pamoja na watoto wao. Basi aliwasalimia pale na kuongea nao jinsi mambo yanavyoenda, ila Pendo alimsimulia kitu kingine kilichofanyika kwenye familia yake. Juma, nilipata mdada mwingine wa kazi, kumbe alikuwa ni mchawi. Ila nimempeleka kwenye maombi, naamini atabadilika tu kama akiamua kumtumikia Mungu. Basi Juma alimtazama Pendo na kumwambia, kuna mdada wa kazi nilikuwa naye, ila ni mchawi mbaya. Ila akaniambia kwamba anahitaji sana kuacha ule uchawi. Utamsaidiaje mtu huyo? Nipeleke alipo, nimchukue na kumpeleka kwenye maombi. Juma hakuna tatizo, kwani muda huo huo aliondoka na Pendo mpaka kwenye nyumba ile ambayo walimwacha Ana, ambaye alipoona aliwasogelea na kuwasalimia. Kisha Juma akamwambia Ana, ukombozi wako umekuja, huyu dada anataka kukukomboa, ila ukombozi huo una masharti.
Masharti gani?
Nenda naye alafu utajua. Si unataka kuacha uchawi wewe? Na umeamua kabisa?
Ndiyo kaka, nimeamua.
Basi jiandae uongozane na huyu dada. Uende na huko atapotaka kukupeleka ukubali kwenda. Ana alijiandaa na hapo alianza safari, ambapo Juma aliwaacha waondoke, alafu yeye alirudi nyumbani kwake. Ila njiani Juma alimpigia simu Mama Rose ili kumpa ujumbe wa Ana, ambapo Mama Rose alishangaa kidogo na kuuliza, Ana huyo kakubali kuacha uchawi? Ndiyo kakubali. Huyo Pendo si anampeleka Ana kwenye maombi? Ndiyo, Pendo kasema hivyo. Sasa kule huwa wanaambiwa waache uchawi au waombewe wafe. Ana atakubali kweli? Amekubali, sio atakubali. Alafu hao wachungaji wajipange, kama watakuwa hawajasimama vizuri lazima Ana waangushe kiimani na kiroho, nakwambia. Maana Ana ni mdogo wangu namjua vizuri, imeshindikana kila sehemu Ana kuacha uchawi. Labda akomeshwe na huyo Moza. Namjua Ana vizuri sana yule. Aya, tusiongee mengi, tutasikia tu yaliyojiri huko. Basi Juma aliagana na Mama Rose na kukata ile simu na kuendelea kurudi nyumbani kwake. Juma alipofika kwake, alimkuta mkewe na mtoto wake wakiwa wanakula kwa muda huo. Jamani, hata kunisubiria mnashindwa? Yaani mimi nina njaa, afu mimi njaa ilianza kuniuma, ndio maana nikamwambia mtoto tule tu. Yaani mke wangu hujaacha uchoyo, si ndio maana yake? Juma akamwangalia mtoto, ila kabla hajaongea kitu mtoto akacheka na kumwambia,
Baba,
umejisumbua tu kumpeleka huyo Ana huko kwenye maombi. Kivipi? Hivi nyie mnaamini kabisa Ana ataacha uchawi kwa urahisi? Ana alipewa uchawi na mamake toka amezaliwa, tayari alikuwa na uchawi. So rahisi kwa Ana kukubali kuacha uchawi. Mariam na yeye alimwangalia mume wake na kumuuliza, kwa hiyo Ana umempeleka kwenye maombi? Ndio. Pendo kasema hiyo ndio njia ya kumsaidia. Mariam akamwangalia mtoto, ikabidi amuulize, Sasa ni kitu gani kinachoweza kumsaidia Ana aache ule uchawi aliopewa toka tumboni mwa mamake? Ana anaongea kwa hisia kali sana kwamba amechoka ule uchawi hadi anatia huruma. Ni kitu gani kitamfanya aache ule uchawi? Hata huko kumwombea kutamfanya aache, ila Ana hawezi kuishi bila kuwa mchawi. Na mkitaka kugundua kuwa Ana hawezi kuacha uchawi, subiri ukijifungua mtoto akiwa mchanga kabisa, muite Ana amuone, alafu utaona atakachokifanya. Sema tu atashindwa, sababu huyo mtoto ataitwa Moza, ila utaona tu atachotaka kufanya. Juma na Mariam wakaangaliana, kisha Juma alikaa na kuanza kula kile chakula kilichokuwa kimetengwa. Naam, usiku wa leo bwana, mamake Juma alimpigia simu Juma na kuongea naye. Mwanangu, kwa sasa hatuna kinyongo chochote kwako na mke wako. Tunawatakia heri tu, muishi vizuri na mzidi kupendana, maana mapenzi ni ya wawili. Asante sana mamangu. Kwa hiyo hata baba mdogo na mjomba hawana tena kinyongo na mimi, si ndio? Ndio, wote hawana kinyongo na wewe mwanangu. Kwa hiyo usiwe na shaka wala tatizo lolote. Tunawapenda sana, naomba mtusamehe popote pale tulipokosea. Na sisi tumewasamehe kwa yote mwanangu. Amani tu itawale. Ili jambo lilimfurahisha sana Juma. Akajikuta kitabasamu tu, na hata alipomweleza Mariam, naye Mariam alifurahi sana kuhusu jambo hili. Naam, msikilizaji, miezi ilikuwa imepita bwana, na mimba ya Mariam ilikuwa imekua sasa. Mimba ilikuwa inatimiza miezi 9. Basi leo alikuwa amekaa na huyu mtoto wake na kumuuliza, samahani mwanangu, je, huyu mdogo wako wa kuitwa Moza na yeye atakaa miezi 23 tumboni kwangu? Kale katoto kalicheka kisha kakamwambia mama yake, hivi mama, ulivyoambiwa kwamba huyo ni mtoto wa kawaida ukuelewa? Mariam akamwangalia mtoto wake kisha akamuuliza tena, kwa hiyo mwanangu, leo umekubali kwamba wewe ni mtoto wa ajabu, si ndio? Mama, kwani wewe mimi unanionaje? Hapo Mariam hakuwa na jibu, ila alikuwa akijikanyaga kanyaga tu. Basi yule mtoto akamwambia mama yake, laiti ungemsikiliza kwa makini yule mliyekuwa mnamuuliza maswali, basi ungeelewa. Yaani hadi sasa hujui ni kwa nini mimi nipo kwenye maisha yako mama. Wewe ulinisaidia kunitoa toka tumboni kwa mama yangu Mishi. Mimi ni mtoto niliyetakiwa kuzaliwa na Mishi, ila wewe na kiherehere chako ndo kanitoa. Ila hadi sasa nipo kwa ajili ya uvivu wako, ingawa umejitahidi kwa sasa. Nitaondoka pindi mama yangu akipona. Licha ya makosa yake yote, lakini bado nampenda sana. Sikuelewi huyo mtoto. Yaani Mariam alikuwa akijibu huku akitetemeka, kwani kama kuelewa ni tayari ameshaelewa, ila tu alijifanya kwamba hajaelewa. Na hapo hapo alianza kujihisi uchungu mkali sana na kuamua kuchukua simu na kumpigia mama yake pamoja na mume wake ili apelekwe hospitali. Juma alifika mapema kabisa pamoja na mama yake Mariam, na moja kwa moja walimpeleka Mariam hospitalini, ambapo baada ya muda kidogo tu alijifungua mtoto mzuri kabisa wa kike. Yaani Mariam alitabasamu na kufurahi sana wakati anakabidhiwa mtoto wake mkononi. Ila muda ule ule mtoto akatoa haja kubwa na ndogo na kumfanya Mariam aanze kulia, hadi nesi akasogea kumuuliza, tatizo nini dada? Mtoto kajisaidia nesi, haja ndogo na haja kubwa. Oh, vizuri sana. Sasa unalia nini? Mtoto wangu ni wa maajabu, naogopa sana jamani. Yaani nimezaa kwa miezi iliyotimia kabisa na nimezaa mtoto wa ajabu. Mtoto wa ajabu sababu ya kutoa haja au kuna lingine? Hamna lingine, ni hilo hilo tu dokta. Yaani ukiona mtoto wako kajisaidia baada ya kuzaliwa, hii ni njia nzuri ya kujua kwamba usalama wa mtoto wako. Maana kibofu ni kizima na njia ya haja kubwa haina matatizo. Hujaisikia mtoto kazaliwa bila njia ya haja kubwa au ndogo? Hujaisikia mtoto kazaliwa bila sehemu yoyote la kujisaidia? Kwa hiyo ikitokea kama hivi, ni jambo la kumshukuru Mungu Mariam, kwamba mtoto mezani mzima wa afya njema. Mtoto wangu huyo anaitwa Moza. Kale katoto kalitabasamu na kufanya Mariam aogope tena, ila nesi alimwambia ni kawaida kwa watoto kutabasamu hata usingizini, hawa ni malaika. Kidogo Mariam alipata amani kwa sababu na kuruhusiwa sasa kutoka hospitalini, maana mtoto alikuwa salama kabisa. Walivyorudi tu nyumbani, Juma alikumbuka swala la kwenda kumchukua Ana na kwenda naye pale nyumbani. Kwa Juma alifika na Ana wakati Mariam yupo kunywa uji.
Sasa huko kichanga chake kimeshikwa na Mama Mariam. Yaani Ana alipofika tu pale akatamani kumshika yule mtoto hadi anaomba kwa magoti. Yaani Mama Mariam alimshangaa sana Ana. Ana, huyu mtoto bado mdogo, yaani unaomba kumshika hadi kwa magoti jamani? Yule katoto kingine kama ajabu kakasema, Ana, unataka kumshika mtoto? Ipo hivi, ukimshika huyu mtoto kwa upendo basi utakuwa salama, ila ukimshika huyu mtoto kwa uchu basi utazikwa wewe kabla yake. Ni mtoto wa kawaida huyo, ila analindwa huyo mtoto. Ana akajibu kwa kujiamini, kwanza nimeacha uchawi, nataka kumshika kwa upendo tu. Kisha yule mtoto akamwambia Mama Mariam, bibi, mpe Ana huyo mtoto amshike. Basi Mama Mariam alimpa mtoto Ana, ila Ana hadi alionekana wazi kabisa alikuwa akimtamani yule mtoto. Mara hapo hapo Ana alianguka chini na kuwafanya wamdake yule mtoto. Yani hakuna aliyeelewa pale, ila yule mtoto akawaambia kwamba Ana amekufa. Na hata Juma alipochukua usafiri na kumpeleka Ana hospitalini, lilikuja jibu lile lile baada ya vipimo ya kwamba Ana alishakufa muda. Juma hata hakujua ni namna gani atumie kuandaa msiba wa Ana. Basi aliwaita tu ndugu zake waliokuwepo pale ili wajadiliane. Alimuita pia Pendo ili kujua kilichokuwepo. Walipofika, Juma alienda kuzungumza na Pendo kwanza. Hivi kwani wewe Ana ulivyoenda kwenye maombi ilikuwaje huko? Ni hivi, Ana nilimpeleka hadi kwa mchungaji ili aache uchawi, na kwangu alisema ataacha. Ile tulipofika kwa mchungaji aliulizwa na kusema kwamba hawezi kuacha uchawi. Tena mchungaji haja kamfunulia maandiko ya kwamba mwanamke mchawi hastahili kuishi. Ila hilo wala halikumpa tatizo Ana, na alikata kata kata, japo alifundishwa vitu vingi sana. Mchungaji akaniambia kwamba swala la kuacha ni kitu lazima mtu awe na tayari. Hivyo nikaamua kumrudisha Ana kule nilikomtoa, ila alinipa onyo kwamba ole wangu niseme kama hajaacha uchawi. Kumbe Ana alikuwa anatuigizia kwa kipindi chote hiki, si ndio? Ndio hivyo yani. Basi Juma aliongea pia na Mama Rozi ambaye alisema kwamba mdogo wake Ana akazikwe kwenye kiwanja chao ambapo nyumba yao ndipo ilipokuwa imechomwa na mama yao akiwa ndani. Hata kaka zangu nao walizikwa hapo, kwa hiyo Ana na yeye akazikwa hapo hapo. Nitakuwa nikiangalia makaburi yao, maana sijali kitu, bado ni ndugu zangu tu. Basi wakashirikiana wote kwa mazishi ya Ana. Alafu marehemu Ana alienda kuzikwa, ila wakati wamemaliza swala la mazishi ndipo alipopita Mishi akiwa na ule uchizi wake kama aliyokuwa nao. Ni hapo Mama Rose aliposema, jamani, ni Mishi yule maskini ni chizi kabisa kwa sasa. Basi Juma alimhurumia sana na kukumbuka lile swala ambalo yule Moza aliwaambia, na hapo aliamua kumkamata Mishi na kumfunga mikono na miguu, kisha kukodi gari na kurudi naye nyumbani kwake. Mariam alishangaa sana kuona Juma karudi na Mishi pale kwao. Akamuuliza mume wake, sasa unatuletea chizi hapa ndani wa nini? Mke wangu, umesahau tuliambiwa kwamba sisi ndo tuna uwezo wa kumrudisha Mishi katika hali yake ya kawaida pindi atapoweza kumwona mtoto wetu. Sasa nitamtoa mtoto wangu nje wakati hata hajatimiza siku 7? Naelewa mke wangu, ila mtoe tu ili Mishi apate kupona. Kwani bado unampenda Mishi eh? Mariam, shida yangu ni kumsaidia Mishi, sio kumpenda. Basi Mariam alienda kumchukua mtoto, ila kabla hajatoka naye nje, yule mtoto wao mwingine akamfuata Mariam na kumwambia, mama, kwa sasa umejirekebisha, nimependa moyo wako wa sasa. Umekuwa na moyo huruma na umekuwa mwelewa. Pia kwa sasa mamangu umekuwa ni mchapakazi, ule uvivu umeuacha kabisa. Mimi ndiyo mtoto wa Mishi na mimi ndiye mwenye uwezo pekee wa kufanya Mishi aondokane na uchizi aliokuwa nao. Ila nakupenda sana Mariam, maana ni mbishi, ila ukitisabu unapenda kusema ukweli. Mimi naondoka mama, nakupenda sana. Hakaka toto kalimkumbatia Mariam kisha kalitoka na moja kwa moja kwenda kwa Mishi. Alipokalishwa na kumkumbatia, alafu akaondoka. Hata alipoelekea zaidi hawakumwona, maana alipotea tu. Pale kila mmoja alishangaa na akili za Mishi zikaanza kurudi muda huo huo. Hawakuelewa kabisa, ila ilibidi wamchukue Mishi na kuingia naye ndani, ambapo Mariam alimwekea maji na kwenda kumsafisha, maana Mishi alikuwa mchafu sana, na kumpatia chakula aweze kula. Na baada ya hapo Mishi alikuwa akishangaa tu.
Aliwakumbuka wale watu, na alipomwona Mariam kabeba mtoto aliumia zaidi na kusema, mimi na ujinga wangu nilimtoa mwanangu. Mishi alionekana kutia huruma sana. Kisha Juma akafanya jitihada na kumrudisha Mishi kwa ndugu zake ambao walifurahi sana kumwona na kumshukuru sana Juma. Siku ya leo bwana, Mariam alikuwa amekaa huku akilia. Hadi Juma akamshangaa, akibidi mfuate mke wake na kumuuliza kitu kilichokuwa kinamliza. Vipi mke wangu Mariam, nini tatizo?
Juma, nimemkumbuka mtoto.
Umemkumbuka mtoto? Si huyo upo naye hapo tayari au?
Ndio ni naye, ila nimemkumbuka yule mtoto wangu wa maajabu.
Ah, we Mariam una wazimu wewe au kitu gani?
Hapana, sina wazimu. Ona kama muda huu nimechoka, ila natamani chakula kizuri. Mtoto angekuwepo, si angenipikia mimi.
Unakataka kale katoto kama ajabu.
Si huyo nyuma yako? Ah, Juma unanitisha.
Nakutisha nini? Unajifanya umemmisi. Alafu nikikwambia huyo hapo unashtuka. Acha ujinga bwana. Si tufurahie saizi. Mimi na mke wangu tuna mtoto wetu huyu mzuri wa kawaida, maisha yaendelee. Unamisi wakati unamuogopa, muone kwanza. Ila amekukomesha. Naam. Na huo ndio mwisho wa stori yetu hii. Asante kwa kuweza kuifuatilia. Na mimi msimulizi naitwa Uncle J. Tukutane katika kigongo kingine kitakachokuja. Endelea kuwa karibu na Simulizi Mix, ila mpaka hapo tumefika mwisho wa simulizi hii.